4 kamili asubuhi, na ibada ya tatu ni ya Kiingereza ni kuanzia saa 4 kamili mchana. Ibada zote huambatana na shule ya watoto ya Jumapili, yani Sunday School. Tangazo la pili ni vipindi vya neno la Mungu. Fellowship ipo kila siku ya Jumapili saa 10 jioni. Maombi ya akina mama kila siku ya Jumatatu saa 11 jioni. Darasa la utumishi kwa watu wote ni kila siku ya Jumanne saa 11 jioni. Bible study ni kila siku ya Jumatano saa 11 jioni. Maombi na maombezi ni kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili na saa 11 jioni hadi saa 2 usiku. Maombi ya alfajiri kwa washirika wote ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 na dakika 45 alfajiri. Semina endelevu ya vijana ni kila siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Karibuni nyote katika vipindi hivi mkizingatia kushiriki fellowship za nyumba kwa nyumba kwenye maeneo mnayoishi kwa kuzingatia utaratibu unaokubalika usharikani. Tangazo la tatu ni wageni waliotufikia kwa vyeti. Mgeni wa kwanza ni Emi Yobu Swahi kutoka usharika wa Majengo Diocese ya Kaskazini, amehamia hapa. Kama yupo tafadhali naomba asimame tuweze kumtambua. Mgeni mwingine ni Mara Ephraim Mbogela kutoka usharika wa Nsalaga Diocese ya Konde Mbeya, kama yupo. Mgeni mwingine ni Irene S. Mdeka kutoka usharika wa Engara Nolomotonyi, jimbo la Arusha Magharibi, Diocese ya Kaskazini Kati, yeye amekuja kikazi. Aidha, kwa wale ambao hawajaja na vyeti, tunaomba kama wapo wasimame na kutupungia. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu. Karibu. Basi tuwapokee kwa mazito matatu, nayo ni barikiwa na Bwana. Tangazo la nne ni mahudhurio na matoleo ya Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 4 2021. Ibada ya kwanza watu wazima walikuwa 1550, ibada ya pili walikuwa 593, ibada ya tatu walikuwa ni 95. Watoto ibada ya kwanza walikuwa 380, ibada ya pili walikuwa 146 na ibada ya tatu walikuwa. Shukrani zilizotolewa leo katika ibada ya kwanza ni kama ifuatavyo. Msharika Bi Judith Peter Mayaya alimshukuru Mungu kwa kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa pamoja na uponyaji baada ya operation ulinzi mkuu wa afya na afya njema. Walikuwa na neno la shukrani toka Zaburi ya 138 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Shukrani zitakazotolewa katika ibada ya pili ni kama ifuatavyo. Familia ya marehemu Brigedia Jenerali Fungo wanamshukuru Mungu kwa mambo mengi mema aliyowatendea, ikiwa ni pamoja na kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mama wa familia. Wameomba neno la shukrani kutoka Zaburi ya 36 mstari wa 4. Tangazo la sita ni ndoa. Kwa mara ya pili tunatangaza ndoa kati ya Bwana Jacob Adam Mrema na Bi Agnes Lucas Kumsima itakaofungwa tarehe 15 mwezi wa 5 2021 hapa Mbezi Beach. Kwa mara ya tatu tunatangaza ndoa kati ya Bwana James Jamson Luvanda na Bi Emiliana Alfred Mkulizahe itakayofungwa tarehe 8 mwezi wa 5 2021 huko KKKT Mkimbizi Iringa. Mwenye pingamizi la haki kwa ndoa hizi alifikisha ofisi ya mchungaji kabla ya tarehe husika ya ndoa kufungwa. Tangazo la saba, utaratibu wa mafunzo ya ndoa na kuandikisha kufunga ndoa. Ndoa inaandikishwa miezi mitatu kabla ya tarehe ya kufunga ndoa. Wanandoa watarajiwa watapaswa kuhudhuria mafundisho ya ndoa yanayotolewa na diocese. Kwa ndoa zitakazofungwa mwezi Julai, Agosti na Septemba 2021, mafundisho yalitolewa Jumamosi tarehe 12 mwezi wa, yatatolewa Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 6 2021 na Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 6 2021. Kwa Kwa maelezo zaidi fika ofisi ya mchungaji. Tangazo la 8 ni usafi wa kanisa. Fellowship ya Ushindi, eneo linalotunzwa na mzee Lavlash Mwasha, ndio waliofanya usafi jana Jumamosi. Tunawashukuru na tuwapigie mazito matatu, nayo ni aidha fellowship ya Kilimani, eneo linalotunzwa na mzee Profesa Ndosi, tunaomba wajiandae kufanya usafi Jumamosi ijayo ya tarehe 8 mwezi wa 5 2021. Tangazo la 9 ni sadaka ya fungu la 10. Leo katika ibada zote tatu tutamshukuru Mungu kwa mwezi wa 4 na kuomba neema yake kwa mwezi wa 5 kwa kutoa zaka kiusharika. Tangazo la 10 ni mkesha wa kusifu na kuabudu. Vijana wameandaa mkesha wa kusifu na kuabudu ambao utafanyika hapa usharikani siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2021 kuanzia saa 3 usiku. Tuiombee siku hiyo na washarika wote mnakaribishwa. Tangazo la 11 ni ibada ya uimbaji Kantate Domino, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Leo katika ibada ya pili tutafanya uimbaji wa Kantate Domino, mwimbieni Bwana wimbo mpya kwa vikundi vyote vya uimbaji vya usharika. Fellowship za nyumba kwa nyumba na makabila mbalimbali, tunaomba vikundi vyote vijiandae. Tangazo la 12 ni darasa jipya la Nikodemu. Tunaendelea kuandikisha darasa jipya la Nikodemu, yani ubatizo na kipaimara kwa watu wazima. Fomu za kujiandaa zinapatikana ofisi na darasa limeanza rasmi jana Jumamosi. Tangazo la 14 ni fomu za kujiandikisha kwa mwaka 2021. Tunaomba washirika wenye namba za bahasha kujaza fomu fupi ya ahadi kwa mwaka wa 2021 ambayo ipo kwenye
Wenzetu wameondokewa na wapendwa wao. Moja ni la huyu Mama Sabetha Mwambenja ambaye wengi mnamfahamu, amehudumu kwa namna mbalimbali hapa kanisani, lakini ameendelea kuhudumu kwa kipindi kirefu mambo mbalimbali hapa. Mojawapo haya maua yanahudumiwa na huyo mama kwa miaka 12. Zaidi ya miaka 12, zaidi ya miaka 12. Haya ni yale tunayoyaona. Wale mliohudumu naye mnafahamu kwa namna mbalimbali. Amekuwa kitabu chema kinachosomeka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ibada itafanyika hapa tarehe 5 Jumatano saa 7 kamili, na mazishi yatafanyika kule Tukuyu tarehe 6 huko Tukuyu Mbeya. Lakini pale nyumbani bado anaendelea, na kila saa 12 wanafanya ibada pale. Alafu vile vile huyu bibi Woisa Elindede, samahani, Lema, ambaye huyu George Lema ni mjukuu wake ambaye ni mwenyekiti wa vijana hapa usharikani kwetu, na ibada yake itafanyika leo saa 9:30 tayari kwa ajili ya kuelekea kule Moshi kwa mazishi, usharika wa Ngonga Machame. Kwa hiyo tuendelee kuwakabidhi hao, na naomba tuimbe wimbo ule Wakosaji Fikirini. Naomba tafadhali tusimame, 290, Wakosaji Fikirini 290, alafu tutapata nafasi ya kuombea wenzetu. 290. Wakosaji fikirini, mwisho wa njia zenu, hamuogopi kupotea. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, saa hii na wakati huu tunakushukuru kwa sababu umwema. Asante kutupa hekima, maarifa kufika katika nyumba yako kukuabudu wewe katika roho na kweli. Mungu, miongoni mwetu, katikati yetu tuna misiba. Wewe unaifahamu aina ya misiba na viwango vyake.
Wakati huu na saa hii tuna msiba kwa ajili ya kuondokewa na msharika mwenzetu ambaye alikuwa mzee wa baraza, Bibi Sabetha Mwambenja, alifariki tarehe 30 mwezi wa 4. Hakika Mungu unamfahamu zaidi tunavyomfahamu. Mungu tunakushukuru kwa kazi njema nzuri aliyokuwa anaifanya kwa jamaa yake, ndugu zake, rafiki zake. Lakini tunakushukuru sana kwa namna alivyoshiriki mambo mbalimbali hapa kanisani. Wewe Mungu unafahamu. Asante Mungu kwa nafasi ya kipekee kwake kumjaza hekima na maarifa, kukuabudu wewe katika roho na kweli, kwa mali zake, akili zake na vinginevyo ambavyo Mungu umempa. Tunasema asante. Wakati huu Mungu tunaomba faraja na tumaini kutoka kwako sana kwa ajili ya watoto wake, ndugu zake, rafiki zake na wale wote alioshirikiana nao katika hili na lile. Wewe unafahamu alivyohuzunishwa, unafahamu uchungu wao. Baba ukawe faraja, Baba ukawe tumaini, maana wewe unaona tena unajua zaidi. Asante kwa maisha mema wakati wa uhai wake. Asante kwa kila jema alilolifanya. Mungu, tunaendelea tena kwa ajili ya kuondokewa kwa Bibi Woisa Elindede Lema ambaye mjukuu wake ni kiongozi wa vijana hapa usharikani kwetu. Tunajua kabisa watoto wake wajukuu Vilembwe na wengine wengi wamehuzunishwa kwa ajili ya kuondokewa kwake. Kwa sababu hiyo Mungu tunakuja kwako kwa ajili ya faraja, tumaini, na zaidi sana ukaendelee kuratibu mipango yote ya misiba hii ili wakafanye wakikupa wewe utukufu. Vile vikao vitanguliwe na wewe, mambo yote yatanguliwe na wewe, yakapate kibali kutoka kwako sawa sawa na mapenzi yako. Nasi Mungu tunaungana nao hasa kwa ajili ya wenzetu waliohuzunishwa kwa mambo mbalimbali yaliyowasibu katika maisha yao, na zaidi sana misiba. Mungu katika Kristo Yesu kabaki kuwa faraja na matumaini.